Wapendwa, katika Mwalimu Francis Dasha ambaye kila wakati ninakuja kwenu kwa njia ya fungwa. Sasa tunakabiliana na mahubiri ambayo Mungu ametuagiza tuweze moja kwa moja, mengine tunaandika na mengine tunayaleta kwenu yakiwa live, tunaonekana tukiongea, tukijadiliana, na kuna wengi sana ambao wanafuatilia na wengi wanasema ya kwamba wanaendelea kubarikiwa, wanaendelea kubarikiwa. Kwa hivyo wanako nayo lazima muhusike ndani ili changamoto hii iweze kutuondokea. Hii kazi si ya mtu mmoja, hii ni kazi ya Mungu ambaye kila mmoja aliyenunuliwa kwa damu ya Bwana wetu Yesu, ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ndiyo kazi maalum ambayo tumeitwa tuwe na uzito. Wanaweza wakaona ya kwamba kazi hii ni mzito, lakini si mzito. Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo Masihi. Tuko wengi sana ambao shida kubwa ni kwa sababu kuna miongoni wao maslahi tu imemia, lakini ukitaka hili jambo mbele, bali wameweka shughuli zao mbele, alafu imani inakuja baadaye. Kama ni kusema, maana hili ukilisema lazima kwanza ujikane nafsi. Si Malaki, ni hiyo ni Mika. Mika anasema katika Mika 3 mstari wa 5 anasema, nataka niweze kuwakaribisha kwenye fundisho la siku ya leo. Fundisho ambalo nataka niweze kuleta kwenu ya kwamba Yesu, kuna watu ambao hawajaweza kujua hii njia ambaye ni Yesu mwenyewe ni njia ya namna gani. Njia tunamkanyanga baada ya Biblia kusema ya kwamba mwanadamu wa tabia ambayo waliookolewa ni nguvu za Mungu yanatuongoza, yanatutia kwenye kweli yote. Biblia inasema siku za hatari. Tunaishi katika siku ambazo watu wanajipenda, watu wamejaa kiburi, watu wamejaa majivuno sana, ambao amewatia kwenye kazi yake, yaani kwenye shamba la Mungu. Sio Dasha pekee. Kama hautafanya ate kazi ya Mungu itasimama. Hiyo kwanza usahau. Kristo lazima wakubali kiburi kuwaondokea, kiburi kuwaondokea na majivuno na ubinafsi. Mtu wako na majivuno, mtu wako na kiburi. Sasa unapata ya kwamba leo Dasha anataka yeye aonekane, sio Yesu aonekane. Unapata ya kwamba mambo yanatokelezea makubwa ambayo ni ya kustua, na ukatafuta mahali ambapo haya maneno yameanzia kustua watu yaweze kufikia kwenye kiwango hicho. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, mnaonisikiliza, wewe ni mchungaji, una digrii ngapi? Unaongea Kisungu namna gani? Lazima kitu ya kwanza ukubali kunyenyekea. Itakapokuwa na ubinafsi, wewe unataka wewe uonekane, wewe unataka ya kwamba wewe tu ndiye unatakikana jina lako lisemekane, ya kwamba wakati ambapo utakapomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima utabadilishwa, lazima utakuwa mtu ambaye ni wa kunyenyekea, lazima utakuwa ni mtu wa kujishusha. Lakini wakati utakapojiona ya kwamba wewe, Biblia iwe mafuta, anachunga wanyama msituni, anaambiwa nyumbani kuna habari njema, nyumbani kuna habari njema. Maana Daudi, kwa sababu ndiye aliyekuwa amemtauli yeye Daudi akatafuta awe mfalme. Na siku ya leo Mungu huyo huyo ndiye tunayemtisha siku ya leo ya kwamba Mungu hachagui kama vile wanatukubali. Mungu amewaita, na kwa sababu Mungu amewaita lazima waite watumishi wa Mungu. Kwa hivyo nataka siku ya leo niweze kuwajulisha kwamba huyu Yesu ambaye ni Mwokozi, huyu Yesu ambaye maandiko kusema. Kwa mfano, hebu niweze kusoma pamoja na wewe kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 6. Katika vitabu vyote ambavyo vinasomwa na wanadamu duniani, iwe ni Qur'ani, iwe ni gita, iwe ni gazeti, iwe ni kitabu chochote duniani, hakuna zima except Biblia. Biblia ndiyo imeweka mazingira sawa sawa. Biblia ndiyo imeondoa mjadala duniani. Kama watu watakubali kusoma Biblia, Mwokozi Yesu Kristo. Hebu tusome kama kitabu kinaitwa Yohana Injili. Wavivu wenye kusikiliza, watu wamekuwa wavivu. Yesu ambaye ndiye njia ya kweli na uzima.
Tena wanaenda kwa njia ambaye si ya kweli na uzima. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hati ambapo litakapokuwa litaweka kwenye Kiingereza, maana litaleta maana ingine ambaye ni ya kipekee sana. Say unto him, I am the way, the truth and the life. No man comes unto the Father but by me. Hakuna mtu yoyote ya watu kufika kwa Mungu. Kama wewe unataka kwenda kwa Mungu, lazima upite kwa Yesu. Watu ambao ningetaka niseme na wao ambao ni wabishi. Unajua kuna watu sasa, Waislamu huwa wanabisha bila hoja, lakini Wakristo kwa sababu ni wasomi, ambacho kitabu hiki cha Qur'ani wanaitwa Wakristo. Akai Biblia inatoa andiko ya hayo, hiyo ni Qur'ani ya Mtume Muhammad. Mimi mwenyewe Dasha ninasilimu, maana mimi sitaki kununuliwa, lakini utawapoteza kwenye uzima wa milele, maana ile dini umewapeleka. Alafu niweze kusoma fafanuzi yake tena, wale ambao wanajiita Masia. Wewe unavunja, usivunje na kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yeye ni kunitukana, sijui chokora. Yeye ninaleta hoja yangu hivi ya kwamba wanao, kama utakataa, ninaomba uweze kuleta andiko lingine kwa gazeti, andiko lingine kwa Qur'ani, andiko lingine kwa hadithi, liseme njia ya kweli na uzima. Halipatikani, halitapatikana, wala mpango wa kupatikana hakuna. Nataka niwaambie hivyo. Tena mimi nasema kwa ujasiri. Unajua kuna watu nimegundua hawajaelewa ya kwamba mimi siwezi nikaogopa ninaposema kweli. Na unapoona ya kwamba nimesimama kidete ninaposema jambo, usifikirie ya kwamba mimi siji kama haya ni maneno ambayo nimechunguza. Nitakuwekea vitu za watu wengine wanasema ya kwamba wamefanya research. Sasa research gani ambaye unafanya alafu unaenda kuogelea kwa mtu wa mwembe? So, na wahukumu watu wa Injili hayo ambayo waliteremshiwa. Kwa hivyo watu wa Injili sio Waislamu, hawa watu wa Injili si Wayahudi, hawa watu wa Injili, naomba tusome amulisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili wa Kristo. Basi sasa wewe endelea tu, unapatikana Somali, unapatikana Mombasa, unapatikana Tanzania. Leta hoja ya msingi, wapi andiko kuanzia kwenye Qur'an kuona na haitapatikana. Lakini leo utasikia Waislamu wakisema wapi andiko? Baada ya Uislamu dini ya Mungu ndio utapata maandiko lolote Ukristo ama Wakristo hawako kwenye dini ya Mungu, na ndio hakuna andiko. Na muongezee mpaka majini waliosilimu, ana andiko linasema dai ya kwamba kuna watu wanaitwa wafuasi wa Isa wafidogo, hawezi ukaifahamu. Unataka kuniambia ya Biblia utaelewaje sasa? Hautaweza kuelewa elimu iliyo ndani ya Biblia, maana Biblia ni bahari kubwa. Sasa Qur'ani kwa sababu ni bahari dogo, umewa wafuasi wa Isa. Hawa wafuasi wa Isa wanaitwa watu wa Injili, na kwa sababu wanaitwa watu wa Injili, ikamalizia ikasema wanaitwa Wakristo. Wanaitwa 47 tafsiri ya Barwani. Mimi sijaandika Qur'ani, sijatafsiri Qur'ani. Huyu Barwani si Mkristo, ni Muislamu mwenzio, ama alikuwa wazimu akiandika Wakristo ni wafuasi wa Injili, ni wafuasi wa Isa? Hakuwa wazimu, ni mtu aliye na akili zake timamu na akaandika hivyo. Hapa niko na kitabu kingine kinaitwa Halali na Haramu katika Uislamu. Halali na Haramu katika Uislamu kimeandikwa na Ustadhi Yusuf Salim Muhammad Haji. Hao ndio wameandika kitabu hiki, na kama nafikiri ya kwamba hawakosi kuweka namba zao za simu hapa, utakapokuwa unafikiria ya kwamba atutasema oh, unajua sijui nini, unajua kitabu kinaitwa Halali na Haramu katika Uislamu. Nataka ninukuu katika hoja yangu ya siku ya leo, nitanukuu ndani ya kitabu hiki, nitanukuu ukurasa wa 223. Ukitaka kitabu hiki Kinapatikana Tanzania, Dar es Salaam, mahali kunaitwa Kariakoo. Enda kwa msikiti huko hapo karibu, utapata mahali wanauza vitabu. Unajua hiyo kitabu sijui tuliandika tukapeleka kwa msikiti muuze. Sasa nataka niweze kusoma katika kipengele kiko hapa. Utapata ya kwamba imegawanyika kipengele cha kwanza, kipengele cha pili, kipengele cha tatu. Katika mume lazima aheshimu itikadi ya mkewe ili awe na dhamana ya kuweza kuishi pamoja kwa wema. Na Muislamu anaamini kuwa asili ya Uyahudi na asili ya Ukristo ni dini mbili za mwenye. Nimesilimu nikaingia kwa dini ya Mungu Uislamu, wakati ambapo vitabu vya Uislamu vinakiri kabisa kabisa ya kwamba Ukristo ni dini. Nimekuabiria Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania, utapata kitabu hiki. Kama unakihitaji, tuma watu ambao wako Tanzania zinataja Wakristo na zinataja waelekee kwa nusu ya hii aya. Anaelezea, anasema yaani Wayahudi na Wakristo kwa kutumia hoja, wala sio Wakristo, ni Qur'ani imewe Biblia wanaitwa Wayahudi na Wakristo, na tumepata vitabu za Waislamu wanasema dini hizi mbili si za Mungu. Nitakuonyesha kwa nini. Kwa nini leo tuko na Biblia Mwalimu Yahya. Yahya umemuwasilimisha kwa hoja ama umewanunua? Nimewagane kati ya Mungu wa Qur'ani na Mungu wa Biblia, yupi wa kufuatwa, yupi wa kweli? Mpaka saa hii Yahya simu yangu amekataa kushika tangu saa hii. Na kama Yahya wewe ni mkweli, teremka kwenye comment, maana rafiki yako Anwari akaniambia nije anilete kwenye studio tujadiliane huko. Mimi sijakataa, hata kama ni kwa studio Waislamu niko tayari kupeleka hoja, lakini sitaki makasiriko wala sitaki vitina. Mimi nataka kama mko tayari kukabiliana na mimi kihoja, mimi niko tayari, tena zaidi ya tayari. Kwa hivyo, kwanza mimi nimeleta hoja ya kwamba vitabu vya Waislamu vinawako kwenye imani ya kumfuata Isa na wanaitwa Wakristo. Kwenye Biblia tukapata andiko likasema, Yesu mwenyewe alisema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa ili ambaye ni ya kweli na uzima ni moja tu. Nimwite former mwalimu wa Kristo. Hebu niwekee ya pili, niwekee ya pili. Kupenda kwake yeye amefumbwa macho na kile alichopata piga ni ya kwamba huyu Dundi sio Muislamu hata kwa saa hii, hata kama anaongea maneno anayoongea, lakini mimi Dasha nimekuwa na mimi kitu ambaye ninaweza nikaua ni hoja zako. Ukiniletea hoja za Kiislamu dhaifu dhaifu, nitazipiga nyundo niziue, lakini wewe bado ni rafiki yangu. Zako wengine huko majini na Waislamu wanadamu, maana katika msikiti kuna majini Waislamu na katika msikiti na mimi unaogopa mimi nitasema kweli, sitalisema, nitalisema liwe namna gani ama iwe namna gani.
Assalamu alaikum all Ndundi. Nadhani watu wengi mahali panaitwa Nyai. Nimesilimu, sikuja kwa Uislamu kwa sababu nilikuwa nimeahidiwa, nimesoma, nimefanya research wote kuanzia Adam hadi kwa Mtume Muhammad ni Waislamu.
Nafanya ni uongo. Sijui kama alikuwa mchungaji ama alikuwa mwalimu ambaye alikuwa anajadiliana na Waislamu. Na Dundi wakati anaposema ya kwamba amefanya research, Kwa hivyo anadai ya haki na anasema amegundua manabii wote walikuwa wamefanya research ama alidanganya na waliomdanganya. Kuna Qur'ani 3:19 haki kule ndani. Hebu tusome hili andiko, ukamwamsha Muislamu yoyote hata usiku ataamka na hili andiko. Uislamu ndio dini ya haki. Atakayeweza kuvunja hiyo hoja ninamgoja kwa mabano. Utakapoona sasa, ninataka niweze kuchukua Qur'ani ambayo haina mabano, halimo ndani. Hebu tuwe bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Unaona? Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo ili jina haki limeongezwa. Kwa hivyo Uislamu bila kuongeza maneno hauwezi wangeongeza hili neno haki, maana halikuwepo. Na sasa kama mnaongeza jina ya hoja ya pili ya Ustadhi Dumi ambaye nafikiri ya kwamba amegeuza jina, sijui amesema tena jina gani. Usiondoe hiyo video, tunaiweza hii Qur'ani, tutaweza kutengeza hoja zetu ambazo tunahitajika tuweze kuzitengeza. Vitabiliana na waongo, lakini waongo wanakujaga usiku wakati wa giza, hawawezi wakaja mchana. Na ndio unaona Yahya hawezi akaingia kwa studio hii, maana najua uongo wake utafika. Katika Qur'ani 12 mstari wake wa 19, habari za kuuzwa Nabii Yusufu, yaani Nabii Yusufu vile alivyouzwa na madugu zake. Sasa katika fafanuzi ya hiyo kulikuweko zaidi ya miaka 4000 wakausigizia Uislamu 4,000. Kama watu walikuwa Waislamu baada ya miaka Uislamu, utakujaje utuconfuse kwa kudanganya watu? Ni sasa ndio kibarua kinaona. Tungekuwa tumeingia Moyale, tungekuwa tumeingia Mandera, lakini kwa ajili ya corona, lakini tumeweka pesa tayari, lazima tunaingia. No retreat, no surrender. Sasa mimi nataka nikuulize swali ya kwanya research gani ambayo haukupita kwa hii haya? Alafu nakuja kutudanganya hapo ukiwa chini ya mtu wa mwembe ati ya kwamba mimi nilifanya research ndio mimi nimesilimu. Hakubali kuja kwa hizi mitandao ya ni nani alikwambia manabii walikuwa Waislamu? Yeah. Muhammad mwenyewe inasema hivi, nyamaza, nitanyamaza nikiwa kaburi. Wakati ukweli huu kwa bayana namna hii, hiyo futa kwa akili. Inasema hivi, Muhammad anaambiwa sema lisha wala halishwi, sema. Sasa Muhammad ameamrishwa, ni kama vile mtu lazima nikuje niangalie katika wewe kama Muhammad, mtuletee mwenye alimsilimisha Muhammad. Tunakuja kusema ya kwamba mimi nimesilimu kwa ajili ya kupata haki katika Uislamu. Karatasi baada ya karatasi, na wakati tunaposoma ama ametafuta chakula. Wangapi nimeona wanashahadia, hata nyinyi Waislamu ni mashahidi yake, wanafikiria kwa msikiti kuna chakula. Kwa nini siku ya leo tuko na walimu wa Kiislamu wenye kudanganya bila ninakutuma sasa mahali pale Tanzania kwa msikiti ambao uko pale, lakini mimi nataka nisome hadithi ya 1000. Kwa hivyo usije ukasema jameni, ukweli ruhusa nimepewa na Mungu, nyamaza, mimi siwezi kosa kusema. Ati leo kuja na akasema mmoja wao shetani, kama ati haifai kusemwa, haifai kusemwa, inasemwa lini? Mimi nasema na hakuna mtu naomba chochote cha kusema, maana kutukana mtu ni hatia. Kama nimetukana mtu, maana kuna wengine nasema kwa nini mnatumia kejeli hapo vile ulivyo. Sikiliza, hii ni hadithi ya Qur'an ya Abdullah ibn Umar ibn Aswi radhiyallahu anhu alayhi wasallam akisema hakika, lakini kisha wanazuoni ni kuwaua bakia hata mwana anaulizwa maswali ya dini na Waislamu ambao wanadai Ukristo ya kwamba watu ambao wamebaki sasa watakaosema ya kwamba mnaonisikiliza mahali popote mlipo ulimwenguni, maana ni imani hatari kwa watoto wenu, msipochunga watasilimishwa, na hawatasilimishwa kwa ajili ya ukweli ulio ndani ya Uislamu, ni kwa sababu ya kuchanganywa tu vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinawachanganya watu.
Hebu sikia hapa, niko na Biblia inaitwa Biblia ya Kiafrika hii, ambaye nataka niweze kutumia maelezo fulani hapa ambaye yataendana sawasawa na Qur'an. Hebu niweze kusoma ukurasa wa 2000 wa Biblia ya Kiafrika. Nimesoma ukurasa wa 2216. Na ni dini iliyoenea Abu Muhammadi katika karne ya Musa ni Muislamu. Hiyo ni vichekesho kwa watu ambao hawajielewi. Naomba usikilize kitu hapa. Nataka nichukue hii Qur'an, naitwa tafsiri ya Al-Farsi, aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya katika kabla ya Uislamu ulevi ulikuwa halali. Kwa hivyo Uislamu ulipokuja ndio ulevi ukawa haramu. Kwa hivyo kabla ya Uislamu kulikuwa ulevi ulikuwa halali. Sasa nataka kuniambia basi zingine, ukisikia hii hadithi ya Muhammad ikisema kuna watu ambao wamekuwa nayo na usihepe. Unaona eh? Sasa mimi nawaagiza ndugu zangu wa Kristo, usije ukakana imani yako. Wachana na wale ambao wanauza kwa pesa, lakini wewe usiuze imani yako kwa pesa. Hata kama viongozi watakuchukia, hata kama watakupiga viboko, Ukristo si yao, ondoka, waache wao. Yesu anasema waacheni hao viongozi vipofu, lakini si umwache Yesu. Sasa unamwacha Yesu ndiye kiongozi wako. Anafanya baya, taja, sema. Kama kuna viongozi ambao wamechukulia imani kana kwamba ni mahali pao pa kupata utajiri, sema. Wanakunyanyaza, sema, mwambie Mungu. Unasilimu? Hapana, usisilimu. Usisilimu. Kusilimu ni kupotea milele kabisa. Hii dini ya Kiislamu ni dini ya Muhammad tu. Hakuna nabii hata mmoja amewahi kuwa msilimu akajaa, ndio sasa wakakuja kuuza nguo watu huko wana ya hukumu zili ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu. Munadai Adamu alikuwa Muislamu, na kabla ya Uislamu ulevi ulikuwa halali. Ni akina nani walikuwa wanalewa kabla ya Adamu? Uislamu ni usanii. Huu Uislamu ni usanii, na ninasema hivyo bila uoga, tena nikiwa na ujasiri mkubwa. Na kama kuna mtu yoyote Muislamu Kenya ambaye anaweza akajadiliana kwa hoja, awe tayari mahali popote, mimi niko tayari kufika. Sasa leo hii unapata ya kwamba watu wanamtatuma tajiri aliku, si urongo, ukaya Qur'ani kama ni mahali pake kupata riziki ni kazi yenye alianzia kwa familia yake, ati lazima wahame kama hawatakuwa Waislamu, na wakikataa. Hata Ustadhi Dudi nimemsikia wakamuslimishwa kidai maneno hayo, sikia anamalizia anasema nini, alafu tutasoma hilo andiko.
Maana nimekuwa Muislamu na nitazidi kuwa Muislamu. Kubwa kuna vibaraka alitufata kabisa, na tuangalie mwisho wake uko wapi. Na hali liko hivi, mimi sasa hivi
Aliyerekodi ni mimi. Baada ya mimi kutangaza niwarekodi, maana nilijua mmedanganywa maskini wa Mungu. Yesu si mwana wa Mungu. Hamwezi, kwa sababu mmekosana na viongozi wa kanisa. Ulidai ya kwamba umesilimu kwa sababu mmekosana na viongozi fulani kwa Ramadhani. Sema hata kwa risasi kwamba nyinyi sasa ni Waislamu, tapoteza tena za kutapeli. Maana watu wengi wanatafuta tena hadharani ya kwamba kila mmoja yoyote iliyosababisha wakawa Waislamu. Kama jua linawaka mchana, na kama ni kwa studio hii jo kieleweke. Kwa hiyo kitu ambaye ninataka niwaambie kwamba mimi najua kuna watu ambao,
akatuahidi atatupatia mamilioni ya pesa, lakini hatuwezi kununuliwa.
hebu malizia,
Kwa hivyo natoa tahadhari. Haya ni maneno yanatoka katika kauli yangu mimi mwenyewe Ndundi, ya kwamba mimi ni Muislamu.
hebu simama hapo kwanza. Unaona, amejua ya kwamba Mwenyezi Mungu, hiyo kipengele nakubali, lakini Allah wa Waislamu si wa kweli, na andiko kama hilo hamna. Sasa utakuja uniambie ati ya kwamba Allah ambaye ni wa kweli ni anayeabudiwa na anayewasilimisha. Nitamweka saa hii Amekuja, si aliniahidi sana, amedanganya watu wengi. Unaenda unakalia gari, unasema ya kwamba ati ya kwamba Dasha ati anafungue uweze kuona hatari iliyo mbele yako. Lakini nataka nikwambie utakipata cha makuu. Kitabu cha Waibrania 6 mstari wa 12. Waibrania 6:12. Weka kunitumia hizo meseji zako mimi. Inasema hivi, msiwe wavivu bali mkae. Watena watu ambao wananunuliwa kwa, inasema mpiga Mungu atakapokaa. Nataka niwaambie ndugu zangu, gojeeni hawa. Ninawaona. Usikubali. Hata hapa kuna wengine oh sijui nini na wakaweka kwa YouTube. Sasa ndio huyu hapa. Ndio huyu hapa. Tena kwa huyu huyu Yahya huyu. Unaona huyu Yahya huyu wanakusilimisha tena na mke.
Huwezi mpata hivi hivi. Wanatumia pesa kama njia ya kuvuta watu katika Uislamu. Na Yahya ambaye leo tunamuona kwa video akisilimisha Nduthi na kina Waziri, ni huyo huyo ndiye aliyenifanya yatamke
Aha, kwa hivyo huyu Yahya inawezekana ako na Waarabu ambayo wanatuma pesa kwa ajili ya kuwanunua walimu.
ili avute walimu wa Kikristo. Na ndiyo niliendesha wa kawaida anapokuwa Muislamu waweke kwa YouTube.
Haya maneno ambaye Ustadhi Paulo wananunua watu kwa pesa. Kwa hivyo watu wamenunua kwa pesa, sio hoja wala nini, hiyo weka pembeni kabisa. Kwa hivyo nafikiri
Mtu asiwaambie maneno mengine huko nje nje wangu, mimi ni Muislamu na nashukuru alhamdulillah, Waislamu wametupokea na mapenzi, wametuonyesha upendo. Vile nilivyokuwa nikifanya mihadhara kama Mkristo, sasa ninakuja kufanya muhadhara kama Muislamu. Kwa hivyo walimu wa Kikristo wajue kweli Yesu ni mwana wa Mungu. Tullahi wa barakatuh.
hapa nimeona ya kwamba ameweza kusema ya kwamba dini na kumtangaza Allah ya Mungu na kumkataa Yesu hadharani. Tuko tayari. Ukituburumuza katika usingizi tu hivi, tunaamka tukiwa kwamba usije ukawa na wasiwasi. Yesu ndiye uzima pekee yeye ambaye
Sallallahu alayhi wasallam. Viongozi magwiji katika fani ya mijadala, na tutawajua kwa zaidi insha Allah. Hapa nafikiria hawa mapenzi wa mijadala, mtu anayependa mijadala hii mihadhara ya waziri hawa, kwanza kwa wakaaji wa pwani, na napozungumzia pwani kutoka wanajulikana sana hawa mabingwa hawa, nimewalingania, lakini walikuwa na insha Allah na Wakristo wanaoangalia.
Amani ya Mungu na iwe.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman.
mwalimu wa Kristo amesema, nawasalimia ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umesikia hiyo. Sasa wewe unakuwaje umesilimu tena wanakudanganya? Ni vile tu wanakuwaagiza ya kwamba msije mkasilimu, msije mkamwacha, wala hakuna hoja yoyote inaweza ikasimamishwa. Ni dini ya kweli na uzima, hakuna. Ni ya Muhammad ndio sana. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki sana. Kwa sababu ya wakati, naomba niweze.